Hivi wewe mtu akwambie mara ngapi huwezi kumuelewa? Ni mara ngapi nimekwambia sitaki ufanye jambo la aina yoyote ndani ya hii nyumba. Leo unafua nguo za mama. Ina maana unataka kumfanya mama yangu kuwa chizi tena, si ndio maana yake? Dola. Hivi ninavyokuwa naropoka ropoka au ninavyokuwa naongea ongea, ina maana kwenu nabwagaja eh? Siongei kauli inayoeleweka na wala inayozungumzika. Nimekwambia sitaki ufanye jambo la aina yoyote. Liwe kupika, kufua, kufanya kila kitu sitaki. Leo unafua nguo za mama, unamaanisha nini? Eh? Nisikilize. Naona kibali cha kutaka kuondoka katika nyumba hii unakitafuta. Naomba tuheshimiane. Toka hapo. Toka. Nguru mweusi wewe. Hai. Shadia. Shadia. Hem, njoo hapa. Ah. Kazi yako ni ipi humu ndani? Ina maana umeshaanza kusahau kazi zako, si ndio maana yake? Nilikwambia sitaki kumuona Dola akifanya kazi ya aina yote, si kwa wema wala si kwa ubaya. Leo nakuta anafua nguo za mama. Ina maana wewe umeshindwa kufua, kumfulia mama, umeshindwa kumfulia mama, umeshindwa kufua nguo za mama.
Hapana.
Sitaki iwe kwa wema iwe kwa ubaya, huyo binti mweusi kama pua la mbwa kugusa nguo ya mama au nguo yangu au chombo nacholia chakula mimi.
Sio mimi bosi, bibi ndo alimpa afue, nataka nizifue mwenyewe.
Na wewe kama kazi imekushinda, niambie nitafute binti mwingine kuweza kufanya kazi. Na endapo nikikuta Dola anafanya kazi nyingine ya aina yote, mimi na wewe tutakosana. Na kama kazi imekushinda, aheri uniambie nitafute mfanyakazi mwingine
Kapipi, kapipi. Kila mmoja unamfokea tu. Sasa huyo binti unamfokea kafanya nini? Mimi ndio niliyesema nani afue, Dola afue. Haiwezekani anakaa tu mwenzie anafanya kazi nyingi mpaka anachoka. Yaani akiamka asubuhi anyooshe miguu tu. Kazi yake ni kula, kuoga, basi. Kwa sababu gani? Mwenzie aoshe vyombo, adeki, apike, afue, atandike kitanda, apasi. Hebu kuwa makini basi mwanangu.
huyu analipwa pesa. Na ndio maana namwambia sitaki kumuona yule binti mweusi kama pua la mbwa akifanya jambo la aina yoyote katika nyumba yangu.
Basi acha nifue mimi. Lakini sitaki nani Shadi afue. Acha nifue mimi hizo nguo. Si unataka nifue? Basi ngoja nifue.
No, nisikilize mama.
Nitafua. Si ndio unavyotaka?
Nisikilize mama. Nisikilize mama. Sio wewe ufue. Nimekuletea binti akusaidie kazi za ndani.
Pia Dola afue. Sio huyo mtoto watu unayemdunga. Kwanza ni mgeni, unamfokea nini? Mbona mapema sana? Anachoka, kazi zote anafanya yeye, kuosha vyombo, kudeki, kufanya hivi. Huyu akae tu ale. Kwa sababu gani?
Ina maana huyu binti ambaye nimemleta afaje kufanya kazi humu ndani, ina maana hafai. Hawezi kufua.
Yeye achoki, mtoto watu ni punda yule. Huyu amekaa tu, kazi yake ni kula basi. Basi kama ni hivyo aondoke. Kuliko mwenzie anafanya kazi yeye amekaa tu anamwangalia. Hata huyo mwenzie atajisikiaje?
Nisikilize mama. Mtu alikuweza kukuwekea sumu kwenye maji ya kunywa, atashindwa kutia sumu kwenye nguo za kuvaa?
Aweke hiyo sumu kwenye hizo nguo. Tena sio sumu. Achukue upupu kabisa. Atwange afu amimine kwenye hizo nguo niwashwe.
Lakini mama, kwa nini mimi vita yangu mimi na wewe haishi?
Basi mwambie aondoke, sitaki kumuona humu ndani. Mwambie aondoke. Kama ni wema alishanifanyia basi umeisha. Kama ni wema umeshaisha. Kwa sababu baadaye alikuja akanifanyia ubaya. Aondoke. Lakini mimi siwezi kukaa huyu anafanya kazi peke yake. Yeye amekaa tu anakula.
Mama, mimi siwezi kupinga maamuzi yako, lakini baadhi ya maamuzi mengine unaniforce.
Wewe kasirika usikasirike, na atafua, na lazima atafua nguo zangu. Zaidi ya hapo nitazifua mwenyewe. Kama utaki msafirishe arudi kwao. Kama ni watu unataka kukaa nao, wako wengi ambao wanatafuta msaada, wewe ukae nao. We Dola, Njoo hapa. Mfanye haraka bwana. Hizi nguo naomba uzifue haraka tena uzianike kwenye kamba, nataka zikauke. Sasa wewe msikize bosi wako, alafu nguo zangu zifikie saa 12 hazijakauka. Utaondoka nakwambia hapa. Utaki bosi wako afue hizi nguo, ufue nguo zangu, akupe nauli urudi kwenu. Na niangalia unijui au? Hebu kafue huko. Mwangalia anavyojitia unyonge, mnafiki tu. Mwangalie vile.
Hebu niletee simu. Nisikilize. Dola yako hapo. Jaribu kaa naye makini. Sawa? Na kile utakachokiona uniambie.
Hii picha inatoka pale katika akaunti yangu ya YouTube.
Achana na mwanangu, usinitafute cha kunitafuta binti.
Wewe kazi yako ilikuwa kuzaa tu na kumlea. Sasa hivi yule kashakuwa, tuachie sisi hapa tumtunze.
Drama moja kali sana ambayo itakupa burudani popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania.
Wasichana wa siku hizi mbona hamna adabu? Kukupenda wewe isiwe sababu.
Kazi yangu ni kumpa utamu mwanao. Alafu usichokijua, siku hizi tunatoa mchanganyo, kuna vitu vingine adimu vya pwani.
Na mimi sijakwambia unihudumie mimi. Onea huruma hata watoto wako.
Huyo aliyekutia ujauzito mwambie aje kuwatunza umbwa zake. Sawa?
Kama ifuatavyo, ni bonge la drama ambayo itakupa burudani na uzuri wake ni short series moja ya kibabe sana, dakika 10 tu tunamaliza. Ingine episode na ingine itakuwa inafuata kama ifuatavyo.
Mama. Mama. Shangazi. Mama. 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 Shangazi. Shangazi.
Be. Riva nini na wewe saizi? Wewe Riva wewe. Nini hichi tena?
Mama yuko ndani.
Hapana, nahisi yuko nje huko.
Nisikilize. Nikasema nikachukue maji kwenye friji ninywe. Nakuja naweka chini nikae nakutana maji ya kijani.
Huu mchezo utakuwa Shadia anaujua. Kwa sababu Shadia ndio kila kitu humu ndani.
Shadia?
Kwa sababu Shadia si ndio kila kitu ndani humu. Kupika yeye, kila kitu yeye.
Shadia. Shadia.
Abe.
Kwani kuna nini jamani?
Sio kuna nini? Ina maana wewe ni tatizo. Kwani siku hizi mtoto ushaanza kubadilika, umekuwa rangi blue, nyekundu, nyeupe na kijani?
Shadia, jaribu kutambua toka naanza kujenga nyumba yangu kwenye msingi mpaka hapa nilipofikia au nilipofikia, sijawahi kuona maruweruwe kama niliyoyaona toka waanze kuingia katika nyumba yangu hii. Naomba unijulishe wewe ni nani na hiki ni nini?
Sio mimi. Maji aliweka Dola.
Dola?
Ndio.
Dola wewe unamjua mie? Ndio kama maji haya?
Ndio. Ndio.
Mtume.
Shadia, nilikwambia mara ngapi sitaki Dola ashike hata mlango unaoingilia. Leo unamruhusu ashike maji na kunywa mimi. Ina maana kazi yako huijui, huitambui.
Sasa kama alikuwa meupe hivi kitu gani? Kama alikuwa meupe, wewe macho yako utakuwa na makengeza. Kama sio makengeza, huwa ni vizuri. Ina maana huwa ni maji kama yamenanili hapo.
Naona lakini alikuwa meupe hayo.
We koma. Hebu kamwite Dola. Huu uchawi wa nani? Shadia, uchawi wa nani?
Dola ndo aliweka kwenye friji.
Dola ndio ameweka kwenye friji.
Ndio.
Dola, hiki ni nini? Hiki ni nini? Shadia, nilikwambia mara ngapi sitaki huyu aingie jikoni. Wewe jikoni umefuata nini? Na nilikwambia mara ngapi sitaki upumbavu. Eh? Eti.
Kwani wewe Dola mdomo una? Nyosha maelezo tujue uchawi wa nani umetokea wapi? Una lembwa lembwa macho tu.
Ni nini hichi?
Tukuulize wewe na wajukuu zako.
Wakina nani?
Uwaoni?
Nilikwambia acha kumng'ang'ania huyu abaki hapa. Bado huyu hajatakasika. Bado husikii. Na mwache akae, mwache akae. Si mrudishe kwa Njombe. Mrudishe kwa Njombe. Yaani huyu bado ndani ya moyo wake hajatakasika.
Nilikwambia asiingie jikoni na asifanye kazi ya aina yoyote. Huyu
Mimi nilisema huyu aondoke. Nilisema huyu aondoke arudi kwao Njombe. Nilikataa haya. Hawezi kubadilika huyu. Hapa mnamuonea bure huyu mwenzie. Yeye huyu ndio kila njia anazijua humu ndani. Lakini huyu ni mgeni, hana anapojua.
Shadia, nilikwambia mara ngapi sitaki huyu aingie jikoni. Wewe jikoni umefuata nini? Eh? Mama, huyu nimempa go ahead kwamba asikanyage ndani jikoni, afanye jambo lolote la aina yote. Leo anamruhusu anaingia jikoni, anamruhusu anatega maji ya kunywa kwenye friji. Anamaanisha nini? Huyu na maana anasaidiana na huyu. Wote wachawi hao.
Hebu nisikilize wewe, usiongee kitu ambacho ukifahamu. Utulie. Huyu atakuwa anatembea na ufunguo mpaka kiunoni.
Jiko ni sawa na ofisi ya kwake yeye, itabidi afunge.
Mwenye tabia yake haachi. Huyu ataenda chooni, huyu lazima atapenya akafanye vitu vyake vya kijinga. Sasa nimesema kama nauli huna ya kumpa aondoke huyu. Mimi nitajichanga changa pesa zangu, aondoke arudi zake kwao Njombe.
Ila maji mtakunywa.
Nani anywe?
Wewe.
Mtakunywa wewe. Tena wewe unatakiwa unyamaze wewe. Tena funga mdomo wako.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua, mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome LBL Tanzania. Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335. Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.